Assalamu alaikum, karibuni Aroma of Zanzibar. Je, unaona mikate hiyo ya bagel mizuri inavyovutia? Basi nifate jikoni, nitakuonyesha vipi tunapika mikate hii. Hapo kwenye bakuli nimetumia unga wa ngano kikombe 1 na hamira kijiko 1 cha chai, sukari kiasi vijiko 3 na maji kikombe 1 na nusu ambayo sio ya vuguvugu, ni ya kiasi tu. Tachanganya vizuri, alafu tafunika, taeka kiasi masaa 2 mpaka 3. Kama utaweza unaweza kuweka zaidi, ni vizuri, na kama utaweza sana ni vizuri kuweka usiku kucha ili upate zile ladha za mikate hii inavyotakiwa. Mimi nimeweka masaa 3. Nilikuwa na utamani huu mkate, mara nyingi huwa nafanya usiku kucha, lakini nikaona nifanye kwa njia rahisi. Kwa hivyo mchanganyiko wetu utakuwa kama hivi, unaitwa starter. Alafu nimeweka na chumvi kijiko 1 na nusu na asali vijiko 2 vikubwa. Asali unaweza kuianzia tangu mwanzo, lakini mimi nilikuwa sijaiona, kwa hivyo nimeanza na sukari. Kwa hivyo unaweza kutumia sukari na asali au unaweza kutumia asali pekee ili upate ile ladha na harufu inavyotakiwa kwenye mikate hii. Hapo nimeanza kuweka unga ngano, nimetumia kwa ujumla vikombe 4. Nitakuandikieni kwa grams ni kiasi gani itakuwa. After changanya kidogo kidogo. Kama unayo mixer unaweza kuchanganyia kwa mixer pia, sio vibaya. Na mikate hii inajulikana sana, inakuwa ina mvuto, yani inavutika sana na inakuwa migumu lakini haina unga mwingi, ndio maana tunatumia hamira kidogo sana, lakini unaumua kidogo kidogo. Kwa hivyo hapo naendelea kuweka unga wangu, na kama nilivyosema ina harufu yake na ladha maalumu inatokana ukiweka unga huu kwa muda mrefu. Nimetumia unga hapo, nimeacha kidogo tu wa kukandia kwa mwisho. Na kama utaweza kutumia unga ambao unaitwa bread flour, una high gluten, utakuwa huna haja ya kukanda kwa muda mrefu. Lakini kama huna, utatumia unga ngano kwa kawaida kama mimi, utakanda kiasi dakika 10 hivi ili tupate zile gluten, ufanye huu mkate unavutika. Taendelea hapo kukanda, na hapo nitamaliza unga wangu ule ulobakia. Nitaukanda kiasi dakika 10 hivi mpaka uwe mzito, umeshikana vizuri na unavutika. Kwa hivyo mimi unga wangu hapo tayari, ukiugusa kwa kidole hivyo, yani ukiubinya unapanda juu, unajua kama unga ni tayari. Alafu kwenye bakuli nimeweka mafuta kidogo, alafu nitaweka unga wangu, na huu unga utachelewa kuumuka kwa vile tumetumia kijiko 1 tu cha chai cha hamira. Kwa hivyo utachukua kiasi masaa 2 mpaka 4, au pia kama utapenda unaweza kuweka kwenye friji uumuke taratibu usiku kucha. Hapo mimi naanza kutengeneza zabibu, nimeweka na maji ya moto kuziroweka kiasi dakika 5. Baada hapo utazitoa maji kuzikamua, afu nimeweka na unga wa mdalasini. Kuweka zabibu sio lazima, lakini sisi tulikuwa tunapenda hivyo. Na unga tayari hapo ulichukua masaa 3 kufikia kama hivyo, na nimeugawanya mafungu mawili. Na sio lazima kuweka nini zabibu, lakini kama nilivyosema tumetamani hivyo. Kama utataka kufanya mkate wako wote uwe zabibu na mdalasini, kwa hivyo utaweka unga wako wa mdalasini pale mwanzo unapoweka unga, na zabibu utaziweka wakati huu. Na unaweza kutumia zabibu kipimo chochote utakachopenda, na pia mdalasini kipimo chochote utakachopenda. Utaziweka humo ndani, alafu huku unafunga kama hivyo. Alafu nimeweka kidogo ili upumzike, nitaendelea na unga huu mwingine.
Huu nimeukata, nimetaka mafungu matano, na kwa recipe hii unaweza kupata mikate ya bagel 12 au 10. Kama utapenda kupima yote iwe size moja, unaweza ukapima kupata grams 110 kwa kila mkate, yani kwa size ya kawaida, lakini kama ndogo unaweza ukapunguza. Na kufanya mikate hii iko aina mbili, lakini mimi napendelea kufanya hivi. Utaufinya unga wako kama hivi upate duara la sawa sawa, alafu utafanya hivyo mpaka utakapomaliza. Sasa hivi utachukua unga donge lako moja kama hivi, utatumia kidole cha gumba, utabonyeza mpaka ndani mpaka uhisi hapo chini chochote utakachotumia. Alafu utatumia vidole vyako viwili kama hivi kwa kuzungusha ili upate shape inayotakiwa, umbo yani la duara kama hivyo. Naona? Baada ya hapo tutaweka kiasi dakika 20 wakati funika, tunaweka maji tayari. Hapo kwenye maji kiasi lita 2.5 nimeweka baking soda kijiko kimoja kikubwa na asali vijiko viwili vikubwa. Na asali pia inaleta ladha nzuri kwenye huu mchanganyiko. Niliweka pia na chumvi kijiko kimoja cha chai, lakini naona haikuonekana kwenye video. Maji yakisha kupata moto, kabla hayajachemka, yani yanaanza kuchemka, utaweka bagels. Na mimi huwa napendelea kuziweka kwenye maji ya moto hivi kiasi sekunde 45 kwa kila upande. Unaweza kuzidisha ziwe kiasi dakika kwa kila upande, lakini kumbuka kila zikikaa kwenye haya maji ya moto zitakuwa zinavutika zaidi yani. Kama utapenda hivyo unaweza kuziweka zaidi, lakini kwangu mimi sekunde 45 kwa kila upande zinakuwa sawa. Alafu tutaziondoa kama hivi tayari, utaweka kwenye tray na hakikisha kama umeshaweka yai tayari. Mimi nimechanganya yai moja na kijiko kimoja cha maji ambayo nimepiga. Tuko tayari kupaka kwenye hizi bagel zetu. Na baada hapo huna haja ya kuziumua. Hakikisha kama oven lako liko tayari kwenye moto wa 425 Fahrenheit, yani 218 Celsius. Na unaweza kuweka kitu chochote hapo juu. Mimi nimeweka nini ufuta na chia seeds, sijui zinaitwa nini kwa Kiswahili, lakini kuna mchanganyiko ambao unaitwa everything bagels ambayo ni tamani, lakini sikuwa nao mchanganyiko, nitakuandikieni hapo chini. Na zile tulizoweka zabibu hatukuweka kitu chochote chini. Kama mnavyoona mikate yetu ya bagel mizuri na inavutia, na unaweza kulia mikate hii kwa sana, inaliwa cream, kwa kutumia cream cheese, lakini unaweza kulia kitu chochote. Na mimi hasa huwa napenda kufanyia sandwich sana kwa watoto skuli, kwa sababu inakuwa haiwi imajimaji, inakaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo unaweza kufanya sandwich aina yoyote. Na kama kawaida mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini. Asanteni kwa kuwa nami, natarajia kuwaona tena kwenye siku za mbele hapo nitakapoleta mapishi zaidi. Asanteni.